Basi kanisa lake Bwana Yesu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi ni wakati mzuri, ninawashukuru sana kwa jinsi mmefuatilia jumbe ambazo tumekuwa tukituma, na pia ninasema Mungu aendelee na kuwainua na kuwabariki. Basi ninawakaribisha katika ibada hii nzuri ya siku ya leo ya Jumamosi ambao tulikuwa nayo wakati tulikuwa tunakutana na wakati wa tukutani pia. Karibuni. Ninataka ujumbe huu uwe kwa ajili ya ibada ya maombi ya Jumamosi ambayo tulikuwa nayo, na Mungu ataenda kutubariki. Tutaangalia kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza kifungu cha 15 mstari ule ambao ni wa 58. Biblia inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Wapendwa, kichwa cha ujumbe wangu ni juu ya wakati mambo hayako sawa katika maisha yetu ya Kikristo hapa ulimwenguni. Wakati mambo hayako sawa katika maisha yetu ya Kikristo hapa ulimwenguni. Wapendwa, mahali ambamo nimesoma ni mtumishi wa Mungu Paulo anaongea na kanisa la Wakorintho. Hii ni barua yake ya kwanza na anarekebisha mambo ambayo hayako sawa kwa kanisa. Angalia uone ya kwamba kwa habari ya umoja, hii kanisa ilikuwa na shida, ilikuwa na tabia pia ya ki immorality, yani tabia ya kidunia, ya mambo ya kidunia ambao ni mambo ya kikahaba. Hii kanisa ilikuwa na shida ya meza ya Bwana, vile walikuwa wanashiriki na shida zingine, hata pia mambo ya ndoa imesemwa pale. Kwa hiyo Paulo anafanya marekebisho ya mambo ambayo hayako sawa. Wapendwa, ninapoongea ninajua ya kwamba katika ulimwengu mzima mambo hayako sawa, na hata pia katika maisha ya Wakristo hapa ulimwenguni mambo hayako sawa. Ninajua ya kwamba maisha ya watu kwa njia moja au nyingine yamekuwa affected na hii ugonjwa ya COVID-19 ama coronavirus. Maisha imeaffectiwa, kazi za watu zimeaffectiwa, even social life ya watu imekuwa affected pia. Hata unajua health za watu zimekuwa affected. Pamoja na yote, hata wengine wame lose their life, wamekufa kwa sababu ya this pandemic, na hata wengine wamepoteza kazi zao. Mambo haiko sawa. Hata tukiignore the fact ni ya kwamba mambo haiko sawa. Kuna hata pia mambo ingine imeaffect nchi yetu. Kuna wengine hawana makwao kwa sababu ya floods. Mvua imenyesha kubwa, imebeba manyumba, wengine hawajui watakula nini. Yaani things are not okay. And I want to tell you also, things are not okay in the lives of the believers here on the world, because hata pia tumekuwa affected mpaka hatuwezi kukutana tukatiana moyo, hatuwezi kukutana tukainuana kiimani. Ninataka niseme ya kwamba wakati mambo haiko sawa katika maisha yetu ya Kikristo hapa ulimwenguni, jambo moja tunastahili kufanya, kisoma hapa utaona ya kwamba tunastahili kuwa imara na kutotikisika. Paulo anawaambia katika 58, kisoma pale Biblia inasema ya kwamba basi ndugu zangu muimarike, msitikisike. Hiyo ni jambo la kwanza, kuwa imara na kutotikisika. Ya Kizungu inasema be strong and unmovable. Nimekuja kukuambia mpendwa, haijalishi mambo iko namna gani kwa maisha yako, jambo moja ninataka nikuambie ni ya kwamba endelea kuwa imara, endelea kuwa imara, na wala hali hizo ambazo zimekuinukia zisikutoe katika imani, zisikutoe katika makusudi ya Mungu ya wewe kuwa katika uso wa nchi. Jambo la pili.
Ya mambo wakati haiko sawa katika maisha yetu ya Kikristo hapa ulimwenguni, ni ya kwamba tunastahili kuendelea na kutenda kazi ya Bwana. Wapendwa wa Mungu, nataka niwaambie ya kwamba Paulo hapa anasema mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Kwa hivyo Paulo anahimiza hawa wapendwa waendelee kutenda kazi ya Bwana. Ninawaambia ya kwamba huu wakati ambao mambo haiko sawa, huenda umeathirika kibiashara, umeathirika kwa njia moja au nyingine, usiache kutenda kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana ni kutangazia wa ulimwengu ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia na Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu kutoka dhambini. Kazi ya Bwana ni kutoa kile Bwana amekubariki nacho kwa ajili ya kumtukuza, kwa ajili ya kumuona, kumheshimu, ili kazi yake iendelee. Maana hii dunia mambo huwa inaendelezwa na finance, inaendelezwa na different kind of things. Therefore it is to give your tithe, to give your offering. Na ninakwambia mpendwa, usiache, endelea na kutenda kazi ya Bwana. Jambo la tatu ni ya kwamba wakati mambo haiko sawa katika maisha yetu ya Kikristo hapa ulimwenguni, tunastahili kujua ya kwamba taabu yetu katika Bwana sio bure. Biblia hapa inasema kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Na unajua Paulo anaongelesha hawa watu ambao kulikuwa na wengine wanaamini ya kwamba hamna ufufuo wa wafu. Walikuwa na hiyo aina ya imani, na ndiyo maana nawauliza kama basi wafu hawatafufuliwa. Katika kifungu cha 15:32 nawauliza, ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali kule Efeso, nina faida gani wasipofufuliwa wafu? Na tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu wanao hili fundisho mbaya la kusema ya kwamba hakuna kiama, ya kusema ya kwamba wafu hawatafufuliwa. Wanafundisha watu, wanawaambia sasa sisi tukule na tukunywe, kwa maana kesho mambo yetu itaisha. Lakini Paulo anawaambia kwamba kiwa nalipigana na hayawani wakali kule Efeso, hiyo kazi yote niliyotaabikia ilikuwa ni ya nini? Ilikuwa ni ya bure kweli? Na ndiyo maana nawahimiza, nawaambia ninyi wa imani, jueni ya kwamba kutambikia kazi ya Bwana sio kwa bure. Na mimi nimekuja niwaambia ya kwamba tujueni kule kujitolea kwetu katika kazi ya Bwana sio kwa bure. Bwana ataturiward, Bwana atatulipa, Bwana atatubariki. Kwa hiyo wapendwa, Bwana hivi karibuni ataenda kukuriward kwa sababu ya kujitolea kwako kwa kazi yake. Na pia sio tu hiyo peke yake, lakini wapendwa, baada ya kulala mavumbini tutaamkia kupata thawabu kulingana na vile ambavyo tunatenda wakati huu ambao tuna nafasi ya kutenda kazi yake Bwana. Bwana wabariki na neema yake iwatoshe.
Amen.
Amen.